Kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa, hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia. Mwakilishi wa China aitaka Israeli kusitisha mapigano ya kijeshi katika ukanda wa Gaza. Biashara ndogo na za kati China zasajili ukuaji thabiti wa kiuchumi kati ya Januari na Agosti. Na China na Zambia kujenga pamoja kiwanda cha kwanza barani Afrika cha chanjo ya kolera. Kwa hayo na mengine mengi, karibu kwenye Nuru ya Mashariki. Jina langu ni Jacob Mogoa, usiondoke. Nam, karibu tena. Fu Cong, mwakilishi wa kudumu wa China katika Umoja wa Mataifa, ameitaka Israeli kusitisha mashambulizi yoyote ya kijeshi katika ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, Fu amesisitiza umuhimu wa kuondolewa kwa vikwazo vinavyozuia usambazaji wa misaada wa kibinadamu. Simiyu Wanjala anatuarifu zaidi.
Akizungumza katika mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza, Fu alisema kuwa mzozo wa Gaza na hali katika Mashariki ya Kati vimekuwa katika orodha ya mambo muhimu yanayoangaziwa na baraza hilo tangu Oktoba mwaka jana. Fu ameitaka Israel kusitisha mashambulizi yake huko Gaza na kuondoa adhabu ya pamoja kwa watu wa Gaza.
Gaza tayari imegeuzwa kuwa jehanamu na msaada wa kibinadamu ndio tu tumaini kwa watu huko kuendelea kuishi. Jukumu la UNRWA ni la lazima na haliwezi kubadilishwa. China inapinga vikali hatua ya Israeli inayolenga kuchafua na kuzuia shirika hilo kuendesha shughuli zake. Tunataka Israeli kuacha kutumia msaada wa kibinadamu kama silaha, kuondoa vikwazo na vizuizi juu ya ufikiaji wa msaada wa kibinadamu, pamoja na kushirikiana kikamilifu na Umoja wa Mataifa na mashirika mengine ya kibinadamu.
Mwakilishi huyo wa kudumu wa China katika Umoja wa Mataifa ameonya kuwa Lebanon haifai kufuata mkondo wa Gaza.
Mikataba ya Baraza la Usalama inawajibisha mataifa yote kama ilivyoamrishwa katika katiba ya Umoja wa Mataifa, na hakuna nafasi ya upotoshaji au tafsiri. Kutekeleza sheria za kimataifa za kibinadamu ni wajibu usio na masharti na hauwezi kutumika kama kipande cha kujadili masuala tata. Kanuni za sheria za kimataifa zinatumika kwa mataifa yote, na viwango viwili pamoja na ubinafsi vitaundwa mfano mbaya wenye athari hasi kwenye mchakato huu mzima. Kwa hakika hatuwezi kupoteza imani katika diplomasia halisi. Tunayataka kwa nguvu mataifa husika kuacha mahesabu ya kisiasa yenye kuegemea upande mmoja na kutumia ushawishi wote kwa upande husika. Na wakati huo huo tunaunga mkono Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutumia chaguzi zote kuchukua hatua zaidi kumaliza vita na kurejesha amani haraka iwezekanavyo. Wakati wa miezi minane ya kwanza ya mwaka huu, biashara ndogo na za kati nchini China zimeonyesha mwelekeo mzuri wa ukuaji wa kiuchumi, huku sekta kadhaa zikirekodi faida kubwa. Ronald Mutie anatueleza zaidi.
Kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Wizara ya Viwanda na Teknolojia ya Habari ya China, thamani ya biashara ndogo na zile za kati zilizozidi kiwango kilichowekwa imeongezeka kwa asilimia 7.1 ikilinganishwa na mwaka jana. Biashara hizo zinajumuisha zile zinazopata angalau dola milioni 28.2 kwa mwaka. Katika sekta 19 kati ya 31 za uzalishaji, jumla ya faida iliongezeka kwa kipindi hicho. Sekta ya magari ilionyesha ukuaji wa asilimia 34.2 ikirekodi ongezeko la asilimia 18, na zote zinaendelea kukua kwa kasi. Katika mji wa Chenzhou, mzalishaji mkuu wa vipuri vya magari, kulikuwa na ongezeko la asilimia 80 ya manunuzi, huku faida zake zikiongezeka mara mbili katika miezi minane ya kwanza ya mwaka huu.
我们也创新应用了新的环保材料，然后增加了一个柔性生产技术，使得我们的产线生产效率越来越高，利润也越来越多，并且我们预计在今年年底会新投2条产线。
Sekta nyingine pia zina matumaini makubwa, hususan utengenezaji wa magari na nguo, ambapo biashara ndogo na zile za kati zinaendelea kujipenyeza katika minyororo ya uzalishaji ya hali ya juu.
Wizara ya Viwanda na Teknolojia ya Habari ya China imesema China imeshika zaidi ya asilimia 70 ya agizo la meli zisizochafua mazingira duniani katika robo ya kwanza ya mwaka huu. Hebu Nilifuatilia taarifa hiyo na kukuandalia basi ripoti ifuatayo. Katika kipindi hiki China ilikamilisha meli zenye uzito wa tani 36.34 milioni, ikionyesha ongezeko la asilimia 18.2 mwaka kwa mwaka, huku ikipata agizo jipya la tani 87.11 milioni, ikiwa ni ongezeko la asilimia 51.9. Mwisho wa Septemba, jumla ya maagizo yalifikia tani 193.3 milioni, ikiwa ni ongezeko la asilimia 44.3. Takwimu zinaonyesha kuwa China ilihesabu asilimia 55.1 ya meli zilizokamilishwa duniani, asilimia 74.7 ya maagizo mapya na asilimia 61.4 ya maagizo yote yaliyoko.
Baada ya mabadiliko ya kijani, thamani ya aina tatu kuu za meli, meli za kubeba mizigo, tanki za mafuta na meli za kontena inaongezeka. Hii inaonyesha kuwa matumizi ya teknolojia mpya na usimamizi mzuri ni muhimu kwa mafanikio ya meli za Kichina.
Kuna njia mbili kuu za kufanikisha zaidi mabadiliko hayo. Kwanza ni kutumia mafuta mapya yasiyochafua mazingira. Pili ni kufikia ufanisi wa kuokoa nishati na kupunguza hewa chafu kwa kuboresha mitambo ya nguvu ya meli na kutumia teknolojia mpya kuzuia uchafuzi wa mazingira. Kwa sasa meli nyingi zinazotengenezwa katika kampuni ya Dalian Shipbuilding Industry Company Limited ni zile zinazotumia mafuta yasiyochafua mazingira.
Kwa ujumla, mwenendo wa maendeleo ya kijani kwa maagizo mapya ya ujenzi wa meli ni dhahiri, na maagizo ya meli zisizochafua mazingira yanachangia takriban asilimia 60 ya jumla.
China ilitoa mpango wa hatua za kukuza maendeleo ya kijani katika sekta ya ujenzi wa meli Disemba iliyopita. Ifikapo mwaka wa 2025, China inakusudia kujenga mfumo wa maendeleo ya kijani katika sekta hiyo. Kampuni ya China ya Jijia International Medical Technology imesaini makubaliano ya maelewano na serikali ya Zambia siku ya Jumatatu kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha chanjo ya kinywa ya ugonjwa wa kipindupindu nchini Zambia ambacho kitakuwa cha kwanza barani Afrika. Mwenzangu Hamis Darwesh anatueleza zaidi.
Kampuni ya Kichina Jijia International Medical Technology ilitia saini ya mkataba wa maelewano na shirika la maendeleo ya viwanda IDC ambalo ni tawi la uwekezaji la serikali ya Zambia katika ikulu ya nchi hiyo katika mji mkuu wa Lusaka, tukio lililoshuhudiwa na rais wa Zambia Hakainde Hichilema na balozi wa Kichina nchini Zambia Han Jing. Jijia International Medical Technology itaanzisha chanjo pekee ya kipindupindu ya Kichina ambayo ni kapsuli ya kumeza ya ubunifu iliyotengenezwa kutokana na utafiti wa chuo cha sayansi za tiba za jeshi la China na inapanga kuleta chanjo zaidi za binadamu na wanyama nchini Zambia. Hayo ni kulingana na naibu meneja mkuu wa kampuni hiyo ya China. Akizungumza wakati wa hafla ya utiaji saini, Rais Hichilema alisema kwamba ujenzi wa kiwanda cha chanjo ni muhimu sana kwa Zambia, kwani utaimarisha uwezo wa afya ya umma wa nchi hiyo kuzuia na kudhibiti magonjwa ya kuambukiza na kulinda afya na usalama wa watu, lakini pia utanufaisha nchi jirani na kuhamasisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii katika kanda.
Pia tunatuma ujumbe kwamba Zambia, Afrika na ulimwengu na nchi kadhaa zinaweza kufanya kazi pamoja na zile ambazo zina teknolojia, yaani China. Tunaweza kuunda ushirikiano kwa ajili ya manufaa makubwa ya wanadamu, na napenda kanuni ya Rais Xi Jinping ya kuwa na mustakabali wa pamoja na jamii ya kimataifa.
Wapishi roboti hivi karibuni watakuwa wakipika chakula kwa wateja mjini Beijing, China. Hii ni baada ya kupatiwa leseni ya kwanza ya huduma za chakula ya aina yake na mamlaka, ikionyesha basi hatua muhimu kwa sekta ya huduma za chakula katika mji mkuu wa China. Tom Wanjala anatueleza hapa.
Kampuni ya Encosmart ambayo ni biashara mpya ya roboti ilipata kibali kutoka kwa mamlaka ya usimamizi wa soko ya Beijing mnamo tarehe 12 mwezi wa Septemba mwaka huu. Roboti za kampuni hii zinazojulikana kama Lava zitatumika katika jikoni za huduma za chakula katika jiji hilo ili kuandaa vyakula kama vile viazi vya kukaanga na kuku wa kukaanga.
Roboti hizi zimeimarishwa na teknolojia ya kisasa ya kuona ambayo inawawezesha kutambua viungo na kuhesabu muda mzuri wa kupika. Hii inamaanisha kwamba zitaweza kupika chakula kwa haraka, kwa ubora wa juu na kwa usahihi kwa wateja. Pia, uwezo wao kujifunza wenyewe unawaruhusu kubadilika na kukuza ujuzi wao wa upishi kadri muda unavyosonga. Roboti hizi zinatarajiwa kupunguza gharama na kuboresha ufanisi, lakini pia zitaimarisha viwango vya usindikaji wa chakula na kukidhi ladha mbalimbali za watumiaji. Mamlaka za jiji zimefanya kazi kwa karibu na Encosmart kuanzisha kanuni mpya zinazohitajika kudhibiti kazi za roboti na kuhakikisha usalama na usafi wa chakula. Vilevile zitaendelea kuchukua hatua zaidi kuweka viwango kwa sekta ya huduma za chakula inayotumia teknolojia ya AI.
Na kwingineko ni kwamba sokwe mmoja amekuwa maarufu kwenye mitandao katika manispaa ya Chongqing kusini magharibi mwa China na ameendelea kushangaza watalii kwa ustadi wake mpya wa kula tambi kwa kutumia vijiti kama binadamu. Si mara ya kwanza kushangaza umma, sokwe huyu mwenye umri wa miaka 23 anayeitwa Yuhui awali alinaswa kwenye kamera akifagia, kufua nguo kwa sabuni na brashi na kusafisha sahani. Sokwe huyu mwerevu pia amejifunza kufanya mazoezi kama vile push-ups, handstands na kuruka nyuma. Hebu tazama video basi ya sokwe huyu, natumai kwamba utaifurahia zaidi. Na katika sehemu yote Fahamu China hii leo, kama kawaida, mwenzangu Zakia Peng leo anatufahamisha kuhusu mradi wa uzalishaji wa nishati wa jua wa kilowati milioni 1 ambao ulianza kujengwa hivi karibuni katika bahari ya Bohai, ukilenga kuendelea na juhudi za kuzalisha kawi safi nchini China. Hebu tujiunge na Zakia Peng.
Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. China imekuwa inadumisha kasi ya ukuaji kwenye maendeleo ya nishati endelevu tangu mwanzoni mwa mwaka 2024, na jumla ya uwezo wake wa uzalishaji wa nishati endelevu ni zaidi ya kilowati bilioni 1.6, huku mafanikio mapya yakipatikana mara kwa mara ili kutoa msukumo mkubwa kwa maendeleo ya kijani. Mradi wa uzalishaji wa umeme kwa nishati jua wa kilowati milioni nje ya pwani ulianza kujengwa hivi karibuni katika bandari ya Bohai. Meli kadhaa za ujenzi zinaweka baharini paneli zaidi ya milioni 2 za jua kwenye eneo la hekta 1333. Baada ya kukamilika, paneli hizo zinatarajiwa kuzalisha wastani wa kilowati saa bilioni 1.78 za umeme kila mwaka, wakati nafasi ya chini itatumika kwa ufugaji wa samaki ambao unatarajiwa kuleta mapato ya kila mwaka ya zaidi ya yuan milioni 27. Kadiri ukubwa wa nishati mbadala unavyoendelea kupanuka, ndivyo teknolojia mpya na miundo mipya imeendelea kujitokeza, na kasi ya ujenzi wa mfumo mpya wa umeme wa China inaongezeka kwa kasi kubwa. Katika mkoa wa Mongolia ya ndani, mradi mkubwa zaidi wa maonyesho ya hifadhi ya upepo na nishati ya jua nchini humo hivi karibuni umeunganishwa kwenye gridi ya taifa. Kwa kutumia teknolojia za kisasa, imewezekana kutatua kwa ufanisi tatizo la kutokuwa na uhakika wa umeme.
Wakati huo huo, mikoa mitano na mikoa inayojiendesha ya kusini mwa China imepitisha mfumo wa kukadiria mzigo unaotegemea akili bandia uliotengenezwa na gridi ya nguvu ya kusini ya China ili kupima mzigo wa mahitaji ya umeme kwa siku 10 zinazofuata. Katika nusu ya kwanza ya mwaka huu, zaidi ya asilimia 80 ya ongezeko la uzalishaji wa umeme nchini China lilitokana na vyanzo vya nishati mbadala. Kiwango cha uzalishaji wa nishati mbadala nchini China kimeongezeka kutoka asilimia 32 mwishoni mwa mwaka 2023 hadi asilimia 35.1 za sasa. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.
Haya, kufikia hapo ndipo ninapokamilisha makala haya ya Nuru ya Mashariki. Usikose kujiunga nami tena juma lijalo sana wakati kama huu kwa makala mengine ya Nuru ya Mashariki. Mimi niite Jacob Mogoa na nasema shukran kwa kuwa nami.
Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.